Naam, niko hapa na moja kati ya wanafunzi ambao wanaelekea masomoni nchini India kwa siku hii hapa ya leo. Habari yako?
Nzuri kabisa. Kwa jina naitwa Tarik Salim Hamir. Naenda India, Delhi kusomea medical in practical.
Chuo gani hicho?
Hii ni chuo inachoitwa Sharda University.
Aha. Kwa nini umeamua kuchagua kozi hiyo?
Nimeamua kuchagua kozi hii kwa sababu toka udogoni nilikuwa naipenda, na toka nimeanza kidato cha kwanza nilikuwa nafuatilia mambo ya science na nini. Kwa nimesema acha nichague kozi hii kwa sababu naipenda.
Wow.
Ndio.
Mimi nikutakie masomo mema na nikutakie safari njema pia.
Sawa.
Shule gani umetoka?
Nimetoka Aga Khan.
Aga Khan.
Aga Khan, yeah.
Unawaambiaje wa Aga Khan pale, walimu, wanafunzi wenzio, una ujumbe gani kwao? Kwa sababu wewe ndio umetoboa sasa unakwenda nje.
Na ujumbe mmoja kusema nashukuru sana, asanteni kwa kunisapoti. Na pendeni wote kuanzia walimu na wanafunzi. Asanteni sana.
Wazazi nao wanako.
Na wazazi, I love you guys. I love you so much. Asante sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Naam, ni mwanafunzi Tarik huyu, lakini hapa ni familia. Naona familia yake pia iko hapa. Labda tupate nafasi ya kuzungumza na mama walau neno moja.
Aje, sawa, ndio.
Neno moja tu mama. Unajisikiaje leo mwanao anaondoka anakwenda masomoni?
Najisikia furaha sana na nawashukuru sana Global kwa kutusaidia yani mpaka kufikia hapa tulipofika, kuwezesha watoto wetu kusafiri nje.
Naam. Ilikuwa ni mategemeo yako kumpeleka mwanafunzi amini mtoto nje?
Yes, ilikuwa ni mategemeo yangu na nimeshampeleka mmoja na yuko mwingine na wengine nilishawapeleka.
Wow, safi.
Yeah.
Kuna nini umekiona nje mpaka umeamua kuwapeleka nje? Kwa sababu kuna wazazi wengine wanasema watoto watasomea hapa hapa, amesoma la kwanza mpaka sekondari amalize hapa hapa, kazi hapa hapa.
Wanakuwa kiakili, anaweza kujitegemea, anaweza kujiangalia kuliko kama wewe unamlea.
Nakushukuru sana mama.
Asante sana.
Asante. Naam, ni familia hii ambayo siku ya leo imeamua kumpeleka kijana wao nje kwa ajili ya kuweza kupata ujuzi, uzoefu, lakini vile vile na maarifa zaidi kielimu. Anakwenda kuongeza uelewa zaidi kwa yale mambo ambayo anatamani kuweza kuyapata katika kukamilisha malengo ya maisha yake. Hii ni JLTV kutoka hapa Julius Nyerere Terminal 3. Mimi ni Daniel Mgoma.